Na mtazamaji, tugeukie masuala ya siasa ambapo mvutano unatokota kati ya bunge la Seneti na bunge la Taifa kuhusiana na hatua ya Rais William Ruto kuunga mkono kubuniwa kwa hazina ya Seneti ya mabilioni ya pesa itakayotumika kufadhili majukumu ya maseneta katika kaunti.
Haya yanawadia baada ya baadhi ya wabunge kuapa kupinga uwepo wa hazina hiyo ya Seneti, huku wakisukuma kurejeshwa kwa hazina ya maendeleo ya maeneo bunge ukipenda CDF, ambayo ilifutiliwa mbali na mahakama ya juu.
Vikao vya bunge la 13 kwa upande mmoja vinatarajiwa kushamiri juhudi za wabunge kufanikisha kurejeshwa na kudumishwa kwa hazina ya maendeleo ya maeneo bunge CDF, na upande mwingine maseneta kubuni hazina yao ya kufadhili majukumu yao ya kutathmini majukumu na utendakazi wa serikali za kaunti. Lakini baadhi ya wabunge wakiongozwa na mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma wameapa kupinga hazina hiyo ya seneti, wakishikilia kuwa ni ulafi na ufisadi mkubwa ambao haufai kuruhusiwa, kwani mpango huo unakiuka katiba. Lakini maseneta wameshikilia kuwa hazina hiyo italeta afueni mno kwa maseneta.
Senators in the last 10 years have been reduced to just doing post-mortem of what the governors have been doing, examining the books after the Auditor General has given the report, and that is not the role of the senator. We need to see senators getting down onto the counties and even interrogating what is the social economic implication, what's the social economic impact of the project that they are pushing through.
Devolution must be promoted, and senators must be facilitated enough to be able to visit their counties and to ensure that the citizens are involved in the budget-making process. Now,
Wabunge wa mrengo wa Rais William Ruto wa Kenya Kwanza na ule wa Raila Odinga wa Azimio wanatarajiwa kumenyana kuhusiana na uhalali kisheria wa hazina hiyo ya seneti ambayo imewahi kupingwa katika bunge la taifa.
We want the senators to be able to explore, to be able to examine, to be able to go down and interrogate the projects that the governors are doing. And we know that the county assemblies, as much as we may want to say that they are doing the oversight role, which is actually okay, the law is very, very clear. The oversight of the county assembly goes as far as the CECs are concerned. Up and above that, then it is left for the senator. Therefore,
I think, first of all, it is important for us to respect the principle of separation of powers. Yesterday, the president was dangling a carrot, and I think may be reminded to
Tutachukua pumziko jingine fupi, usiondoke.